Mkutano wetu na leo ni kuelekea mchezo wa ligi kuu ya NBC, mchezo namba 36 kati ya Young Africans Sports Club na Ruvu Shooting Sports Club ambazo zitapambana kesho kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa kuanzia majira ya saa 1 usiku. Kama ilivyo ada, tunazungumza na makocha pamoja na manahodha wa timu zinazoelekea kucheza mchezo wa ligi kuu ya NBC kwa ajili ya kupata uchambuzi wao ama kutueleza maandalizi yao kuelekea mchezo husika. Mbele yenu hapa ni kocha msaidizi wa Ruvu Shooting Rajab Nakuchema akiwa na nahodha Ambrose Morris ambao wataenda kuzungumza vile ambavyo timu yao imejiandaa kwenda kuivaa Young Africans Sports Club. Tukianza na mwalimu Nakuchema, karibu sana, zungumza na wanahabari, waeleze kwa kifupi timu imejiandaje kwenda kupambana na Young African ambao ni vinara wa ligi hadi sasa wakiwa wamejizolea pointi 12 baada ya michezo minne, lakini kitu special ni kwamba hawajafungwa goli lolote mpaka sasa hivi. Ni mchezo wa aina gani na timu yako imejiandaa kwenda kuvaana na Young kwa namna gani? Karibu sana.
Asante sana. Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kufika hapa kwa usalama. Kwa mchezo wa kesho tumejiandaa ipasavyo. Tunaheshimu Yanga, ni timu kubwa, wako vizuri, wamesajili vizuri na mwaka huu wanaonyesha mwelekeo mzuri katika timu, katika ligi. Lakini sisi ndio tutakuwa timu ya kwanza kuanza kufungua mlango wao kwa kesho.
Maandalizi ukizungumzia pia kama kuna wachezaji wote ambao utawakosa, ili sasa turuhusu maswali kutoka kwa wanahabari.
Maandalizi yameenda vizuri. Maandalizi tumejiandaa vizuri, tumewaona katika mechi zao nne zote walizocheza. Kwa hiyo tumejiandaa vilivyo. Hatuna majeruhi yoyote, sisi wote tuko vizuri, wako tayari kwa ajili ya mpambano wa kesho.
Asante. Karibuni sasa wanahabari kwa ajili ya maswali, na ukiwa na swali basi tunakuomba usogee hapa ili uweze kusikika vema. Karibuni kwa maswali.
Ni kweli, lakini ndugu mwanahabari, nikilitaja sasa eneo lao kwa sasa hivi itakuwa sana sana nimemuuzia silaha mpinzani wangu ili akadhibiti tusifanikiwe kwa kitu tulichokiona. Lakini uzuri kesho kija utaona tutatumia mapungufu yao waliokuwa nayo. Asante sana.
Yes. Karibu. Karibu, karibu, sogee ili uweze kusikika vizuri. Sogee.
Kocha, swali langu ni kuwa mmekuwa na wakati mzuri sana mnapocheza na hizi timu kongwe ama kubwa kama mnazoziita Simba pamoja na Young Africans, na ugumu unaanzia pale kiwanjani. Pengine mmeandaa mbinu gani kuhakikisha kwamba ugumu ule ambao tumeuona katika michezo kadhaa mkicheza na hizi timu tukienda kuona tena katika mchezo wa kesho, ambao kuna mashabiki wengi wamebeba matumaini ya kwamba Ruvu Shooting kesho huenda ikawa ndio timu ya kwanza kuipoka pointi Young Africans?
Karibu mwalimu kwa majibu.
Asante sana. Sisi tumejiandaa kama kawaida yetu tunapokutana na hizi timu na timu zingine vile vile. Lakini kesho tuna imani kabisa sisi tutakuwa kwanza kuanza kupata ushindi mbele ya Yanga. Lakini sasa nikisema mbinu ile tuliyotaka kuitumia ndio kama nilivyomwambia yule mzungumzaji wa mwanzo, tutakuwa na hapa faida wao, afu sitakuwa hasara kwetu. Kwa hiyo kesho mkija mtaona tu tulichojiandaa kwa ajili ya Yanga.
Swali la mwisho kwa coach. Yes, karibu.
Mwalimu, mechi nne hajapata hata goli mbili katika kikosi chenu. Unasema kesho mtaenda kuwazuia Yanga na mnaweza mkapata matokeo na kwa kuweza kuwafunga. Striker yenu inaonekana kama haiko vizuri sana kwenye upande wa kuscore sana magoli. Mtaweza kupata matokeo ikiwa Yanga wao wanasema wana golikipa ambaye anadaka mishale?
Asante sana ndugu mwanahabari. Cha kwanza tusema hatujapata goli mbili, tumepata goli mbili na sisi tumefungwa mbili. Lakini kesho na imani tutapata matokeo mazuri kwa huyu anadaka mishale, kesho hataiona hata ya kudaka mishale. Na imani kesho tutaanza kupata pointi na magoli mengi zaidi.
Asante mwalimu, na sasa labda mpishe nahodha Ambrose ili na yeye azungumze na wanahabari kwa upande wa wachezaji.
Asante sana.
Karibu sana.
Asante sana.
Timu ipo katika nafasi ya 8 mpaka sasa hivi ina pointi 6. Zungumza kwanza na washabiki wa RUVU Shooting juu ya mipango yenu wachezaji kuhusiana na nafasi yenu na matokeo ya mechi za nyuma, kwa kuanzia na mchezo wa kesho dhidi ya Young Africans Sports Club.
Asante sana, nashukuru. Kwanza nipende kumshukuru Mungu kwa kutuwezesha kufika hapa Dar es Salaam salama, maana tumetoka mbali, Mlandizi ni kilomita nyingi. Alafu pili, niende moja kwa moja kuelekea kwenye mchezo wetu ambao wa kesho tunaenda kucheza na Yanga Afrika. Alafu nitagusia na wachezaji jinsi tulivyojiandaa. Wachezaji tumejiandaa vizuri, na mchezaji mmoja mmoja ukimwangalia kisaikolojia yuko vizuri kuikabili Yanga Afrika. Matokeo yanatupa matumaini, hatuondoi katika matumaini. Kwa hiyo washabiki wetu wasikate tamaa na sisi, tunawaalika tu uwanjani waje kwa wingi, kwa sababu timu yao wameiona ikiwa inacheza uwanjani. Tumecheza mechi, tumepata matokeo, na kuna mechi tumecheza tumepoteza, lakini the way tulivyopoteza kila mtu ameona kwamba tumepoteza katika hali ya kimchezo, lakini tulistahiki kupata. Kwa hiyo hicho kinatupa matumaini tunapokwenda kuivaa Yanga katika mchezo wetu wa kesho. Japokuwa ni timu kubwa nzuri, imesajili vizuri, lakini tunaamini kwa morali iliyopo kwa mchezaji mmoja mmoja na uhitaji wa timu, washabiki waje wa kutosha, kesho tuna uwezo wa kushinda mchezo tu kwa asilimia nyingi tu.
Asante nahodha, na sasa niwakaribishe wanahabari kwa ajili ya maswali. Karibuni, sogea hapa karibu basi ili uweze kusikika vyema. Karibu.
Ndugu Ambrose, timu za taasisi za ulinzi na usalama mara nyingi kuna aina ya mfumo ambao mmekuwa mkiutumia kwa maana ya nguvu, na wengine wamekuwa wakilalamika kwamba mnacheza sana mchezo ambao ni mgumu, hasa mnapokutana na hizi timu kubwa. Natamani kusikia neno kutoka kwako ambao umetoka kwenye timu za taasisi. Ni kweli huwa mnacheza tough ama mnacheza hivyo ambavyo watu wanahisi, au hao wapinzani wenu ambao ni hizi timu kubwa labda zinajilegeza kama wengine wanavyosema, labda wanabebwa bebwa? Ni kipi ambacho nyie huwa ni kweli mmekuwa mkikifanya? Ni tough, mnajikaza kama ambavyo taasisi hizi zilivyo, au malalamiko haya ya watu wengine huwa yakoje?
Kubebwa bebwa sijaelewa vizuri. Mimi kwanza kabla sijafikisha swali,
Kwa maana ya wanavyocheza watu hawataki wakabwe kwa nguvu mashabiki wao.
kulikuwa na neno lingine zuri zaidi eh?
Asante.
Yeah, okay. Ambrose, hebu jibu swali la mwanahabari.
Asante sana kwa swali zuri. Unajua ni perception tu za watu na mitazamo yao, lakini mpira cha kwanza kinachohitajika na nguvu zimo. Kwa hiyo matumizi ya nguvu yanahitajika, na automatically ukitumia nguvu unaonekana kama vile umetumia kitu ambacho sio, lakini mbinu, nguvu na ufundi ni vitu ambavyo vinahitajika kwenye uwanja na kwenye michezo. Kwa hiyo ni kawaida, system yetu ni ya jeshi. Kwa hiyo kama utaichukulia kama jeshi, utakachokuwa unakiona utachukulia kijeshi, lakini sisi tunakwenda pale kupambana kwa ajili ya kupata points. Kwa hiyo ufundi utaonekana, nguvu zitaonekana, ni kitu ambacho kinahitajika uwanjani. Bila nguvu huwezi kucheza mpira.
Swali la pili kwa nahodha Ambrose Morris.
Nahodha, wamesema na 100% pengine mkapata matokeo kesho. Ukiangalia takwimu haziwapi 100%. Michezo minne, miwili imeshinda, miwili imepoteza, maanake ni 50 tu. Nini kinachowapa nguvu ya kusema na 100% pengine mkapata matokeo mbele ya Yanga?
Karibu.
Asante sana. Ukinukuu nimesema asilimia nyingi, sijasema 100%. Hizo 100 umeziweka wewe, ila mimi nimesema asilimia nyingi. Kwa hiyo nyingi zinaanzia na 2, 3, 4 na kuendelea mpaka 60 na kadhaa. Kwa hiyo mimi nimesema ni nyingi. Kwa hiyo kama ukifuatilia nilichokiongea nyuma utapata jibu katika wingi huo nazungumzia ngapi, ila sijasema 100 kwa sababu ule ni mpira na matokeo matatu. Lakini na asilimia nyingi za kupata matokeo mazuri katika mchezo wetu wa kesho.
Swali la mwisho. Swali la mwisho. Swali la mwisho kwa nahodha kabla sijampa nafasi ya kutuma salamu kwa washabiki wa RUVU Shooting. Nimpe nafasi eh? Haya, watumie salamu sasa washabiki wa RUVU Shooting, wanatamani kusikia kutoka kwako.
Washabiki wa RUVU Shooting, RUVU Shooting ni timu yenu, wana Mlandizi, tunaomba mje kutusupport kwa wingi. Timu yenu ipo tayari kwa ajili ya kuwafurahisha. Karibuni sana ili muje mfurahie katika mchezo wetu huo wa kesho dhidi ya hao Yanga Africa.
Asante sana na tunawatakia mchezo mwema.
Asante sana. Tunashukuru sana.
Haya.
Asanteni wanahabari.
Asanteni.